Sabri Zamil Almendhry.
Kule Mombasa kuna makundi ya vijana, sijui kama bado yako, lakini huko nyuma yalikuwepo. Yale makundi ya vijana huvamia watu wakawaibia. Basi hawajatosheka kuwaibia na kuwakatakata na mapanga, na mtu hajafanya chochote. Sawa, ushamuibia, ankubali, ashikeni. Pia we hujatosheka bado mpaka ummalize. Sasa wakija wakikamatwa, ukiangalia ni Muhammad, ni Abdullah, ni Ali, ni Ahmad, ni nani, ndugu zetu, mitaa yetu. Kwa nini iwe hivyo? Yani lau kama hili lingefanyika kwa watu wengine tungesema kuwa hawa hawana dini inaowaongoza, inaoelekeza katika kheri. Kwa nini iwe baina ya watu ambao wana muongozo katika dunia yao na dini yao, hiyo wataingia katika jarima na uovu mkubwa kama huu? Wallahi mambo ya kusikitisha na kushangaza sana. Mara wasikia kundi hili la vijana lina kisasi na kundi hili la vijana wa mtaa fulani. Muda si kitambo ilikuwa iko kule kwetu. Shawasikia kundi sijui la nani limevamia kundi la fulani mtaa fulani. Kisha kesho wale sasa wakusanyana. Jamaa jamaa atwendeni. Basi. Kisha wajivuta kwenye mavideo na mapanga na nini, wanoa yale mapanga yao. Kwa faida gani? Kuna kipi kikubwa mnachokipata nyuma ya haya mnayoyafanya vijana? Kwa nini tusirudi katika dini yetu tukashikamana nayo, tukawa ni mfano mzuri katika mujtamaa wetu, tukawaathiri watu na tabia zetu nzuri, tukaishi na amani? Wallahi ilifikia wakati watu hata kwenda kuswali salatu tarawih usiku Ramadhani waogopa, kwa sababu wanawake, sikwambii wanaume, wanawake wavamiwa. Mtu amvamia mwanamke, kumbe hajui mamake rafiki yake. Kaenda kuswali tarawih, akitoka amvamia mwanamke bwana. Yatokea hayo na mapanga juu. Wallahu almusta'an. Nimetaja hapa kuwa karibuni kuna uchaguzi, hauko mbali, mtaona nyinyi sasa hivi kutaanza makampeni. Lakini narudi tena hapa, usije ukatumiwa na mwanasiasa yoyote ukawa ni sababu ya kuvunja amani katika nchi kabisa, vile itakavyokuwa. Na nyote mwakumbuka mambo kama haya yaliwahi kutokea huko nyuma na yale madhara yaliyopatikana ndani yake. Bwana, yule mwanasiasa anayekutia wewe maneno ukaenda ukamwaga damu, yote yakiisha, yeye na yule anayempinga na wenzake watakaa pamoja, watakula sahani moja. Utabakia wewe kapuku, mlala hoi, ambaye huna kitu, wewe ndiye utakayepata tabu, wala hakuna faida yoyote utakayoipata. Kwa hivyo chunga usije ukatumiwa wewe ukawa ndio shetani wa kuvunja amani. Kaa ndani ya nyumba yako, tosheka na yale Allah aliyokupa, uchunge heshima yako, umwabudu Mola wako, kwa sababu ndiyo malengo ya wewe kuletwa katika huu ulimwengu. Maadamu malengo yako ambayo kwa ajili yake Allah amekuleta katika ulimwengu wayatekeleza vizuri, sema alhamdulillah, endelea hivyo hivyo. Lakini usitumiwe wewe katika kuvunja amani. Sababu amani inapovunjika katika nchi, usiulize yale mabalaa yatakayotokea. Na nimewapa mifano. Fungua macho yako, zungusha katika huu ulimwengu, angalia zile nchi ambazo zimevunja amani na kumwaga damu, leo zaishi katika hali gani? Somalia ilianguka lini? Umri nyinyi mwakumbuka nchi ilipoanguka, ndugu zetu walivyokuwa wakikimbia wakija hivi kwa wingi sana. Mwakumbuka vizuri sana. Hata hawa wazee wetu ambao wako hapa wakati ule walikuwa ni vijana, si wazee. Mwakumbuka vizuri sana.
Sisi tulikuwa watoto, lakini tuwaona ile tabu waliyopata ndugu zetu. Mpaka leo nchi imesimama. Waonaje Libya? Mtu asema, mmoja asema natamani wakati wa dhulma yule kiongozi naweza kula mkate na amani. Sasa hivi kwa ile hofu hata mkate nataka kuula pia naogopa. Mtoto amuuliza mzazi wake kwa njaa iliyompata, mtu akifa yuenda peponi? Amuuliza mtoto, amuuliza mzazi wake. Wallahi kuna clip mtoto amuuliza mzazi wake, mtu akifa enda peponi? Ha. Peponi kuna mkate? Amwambia yeye, sema natamani nife basi niende peponi nikale mkate. Sababu hakuna amani, hakuna chakula, hakuna raha. Uliza Yaman na madhila watu wanaofanyiwa na Rafidha, haswa katika shamali Yaman, watu hawana raha. Mara tu waje kusikia kumegotewa kwenye mlango wenu, wabebwa, hujui umebebwa kwa lipi, ndio ukienda ndio salamu alaikum ma'asalama, arudi tena. Uliza Iraq na watu wanavyoishi kwa kukosa amani. Kuna kijiji katika nchi ya Iraq wamechukuliwa wanaume wote, hakubakishwa hata mwanamume mmoja, mmebakia wanawake tu, wote wamesafishwa, hawajui wako wapi. Wale kina mama wamejitokeza, wazungumza na vyombo vya habari, wasema hatujui waume zetu na watoto wetu wa kiume mpelekwa wapi. Miaka imebaki mji mzima waishi wanawake watupu, hakuna mwanamume hata mmoja. Jamaa wamebebwa wote, waliokuwemo na wasokuwemo, wakafia kwa wote kwa kukosekana amani. Sababu kuiua nafsi iliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo ukizungusha macho yako wewe utakuta kuwa nchi mbalimbali watu wamekosa amani, hawana raha. Je, hili jambo wewe walitaka pale unapoishi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man asbaha minkum, yoyote atakayepambaukiwa na asubuhi kati yenu nyinyi, aminan fi sirbihi, ana amani katika sehemu anaoishi na jamaa zake, kuna amani kabisa. Muafan fi jasadihi, Allah amempa afya katika mwili wake, hana maradhi, mzima alhamdulillah. Walahu qutu yawmihi, na ana chakula cha kumtosheleza siku ile tu. Fakaannama hizat lahu dunya, huyu ni kana kwamba amekusanywa dunia yote akapewa yeye. Kuna nini zaidi ya hivyo? Una amani, una afya na una riziki yako ya siku ile, wataka nini zaidi ya hivyo? Kwa nini uende ukaivunje amani? Kwa nini utumiwe na mtu kwenda kuvunja amani? Mliyaona yaliyotokea Rwanda, watu wakati wa maneno makabila mawili wakaanza kuuana. Natija yake ilikuwa nini? Hebu leo wewe nenda kule Rwanda ukajidai watajua ukabila wewe. Hawataki wale jamaa kusikia habari hizo kabisa, kwa sababu washaonja ile athari mbaya ya watu kumwaga damu. Hili jambo ni ovu jamani, si jambo zuri. Namsikia mmoja khurafi azungumza, sema aliyoko hai aweza kunufaika kwa maiti na maiti anufaika kwa aliyoko hai. Yeye malengo yake ni kuja kuwatia watu kwenye shirki. Lakini sikiliza mfano unaopiga. Asema kwa mfano swala ya maiti wewe ukimswalia si yamfaa yule maiti kwa kuwa muombea dua. Sio ona waleta vipi? Jamaa wanazuga watu hawa. Ehe, endelea mbele. Na yule maiti si wanufaika na wewe kumwombea yeye dua. Kwa hivyo wewe wanufaika kwa kumwombea na yeye wanufaika kwako kwa kuwa umemwombea. Hebu tukuulize wewe mwehu, samahani nitatumia lugha hii manake hawa watu washirikina kweli kweli hao, na walingania watu katika shirki. Saa nyingine mtu anaweza kusema lakini watumia lugha kali. Sasa mshirikina atumie lugha gani? Yuko msikitini alingania watu katika shirki. Anayewafikishia manfaa haya ya wewe kumwombea yule maiti na yule maiti kufikiwa na yale maombi ikiwa atamfikia, nani anayefanya? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni thawabu za kuswali swala ya maiti, anayezitoa nini? Maiti.
Sasa wewe unanufaika kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayekulipa thawabu. Na wewe ukimuombea yule maiti, lazima dua yako inkubaliwa, lazima inkubaliwa. Una hakika kuinkubaliwa? Atakayekubali au kuikataa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye akitaka ile manfaa, ile dua itamfikia au itamfikia. Sasa yuko wapi hapa maiti na yuko hai? Mambo yote anayofanya ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha asisitiza, nasisitiza mimi, asisitiza kuwa maiti wanufaika kwa yuko hai na yuko hai afaidika kutoka kwa maiti, ana manfaa. Allah asema hawanufaiki chochote, wao washindana, asema manfaa. Ndio ule umwehu sasa wapatikana hapa, wapatikana hapa, wataka kushindana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema hawa hawanufaishi chochote, wala tajlibu naf'an li'abidiha wala tadfa'u anhum dararan, wala hawawezi kuwazuilia wasipatwe na madhara. Wala tamliku lahum hayatan wala mautan, wala haviwamiliki vile wanavyoviabudu uhai wao wala umauti wao. Wala yamlikuna shay'an minas samawati, wala hawamiliki chochote mbinguni. Wala yusharikuna fihi, wala hawamshiriki Allah subhanahu wa ta'ala katika chochote, hawana share yoyote katika viumbe wa Allah. Sasa kwa nini nende nikamwombe kiumbe kama mimi? Kwa nini nende nikamuombe kiumbe kama mimi? Na hapa ndipo napoumiza, ukiwaambia wewe kiumbe kama mimi, yeye atakaye yeye tofauti na wewe bwana, yeye ni mbora bwana. Si niliwaeleza hapo, kuna wengine mpaka hakuridhika yeye watu kumbusu akiinua mkono, akaona wadhalilishe wenzake, akaweka mkono chini. Kwenye ile clip mmeiona, aweka mkono chini, sasa watu wapiga magoti waende. Sasa huyu mwambie wewe na yeye mko sawa, atakubali eh? Yeye ajiona mbora na bado hajakuwa na ubora huu wa hapa inaojifanya ubora, usio. Akifa atakajengewe kwenye kaburi lake, aonekane yeye ana tofauti na wengine. Mtu mwingine asijengewe, yeye ajengewe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, abudiwe sasa, kisha apelekewe na ibada. Ndio ona watu hufanya tawafu katika makaburi kama yale, huenda wakapeleka nadhiri zao pale, na kuna mapesa mengi yanaotiwa katika yale masanduku. Nyinyi ndio mawahabi mmekuja mtaka kuharibu watu wafaidika. Jundani pale watu walikuwa wakitia senti kweli kweli, mmeharibu ni kuvunja lile kaburi, hamna tena ile. Wakati ule ulikuwa nakumbuka sisi watoto waingia mpaka mabaniani pale ndani. Yani wewe uone kama uko offside, wewe uko hapa alafu baniani uko pale tumbo kati pale ankaa mama wa kibaniani uko ubavuni mwako. Wewe uone kama ibada yako ina matatizo, kuwa wewe uko pale wafanye ibada kisha baniani uko hapa fanya ibada hiyo hiyo. Hujaona wewe kama kuna ama amkumbuki nyokiingia wazee mpaka mabaniani. Wacha saa hii Mackinnon Road pale hawaingii mabudha pale baniani. Mimi nishaona tuko kwenye gari moja na mabaniani pale, wakifika pale walazimisha gari isimamishwe, wambeba mikate na maziwa, wenda kutoa sadaka pale, kisha waingie wakaombe pale ndani. Na jamaa zetu pia waingie wafanye hivyo hivyo. Ndio nauliza, we kwa akili yako tu ya kuzaliwa huoni wewe uko sawa sawa na baniani kwenye ibada hiyo? Huoni wewe? Huoni? Turudi hapa. Kuna mambo mengine sema alhamdulillah. Wallahi sema alhamdulillah. Allah akikupa tauhid sema alhamdulillah. Moyo wako ufungamana na mmoja tu. Wa rajulan salaman lirajul hal yastawiyani mathala. Huyu uko na mtu mmoja anayemmiliki peke yake, Allah jalla fi'ala. Mwingine ni kama mtumwa aliye na mabwana 10 20, kila mmoja huyo amwambia toka, amwambia ingia, mwingine amwambia kaa, mwingine amwambia simama, mwingine amwambia ruka ruka, mwingine tulia. Atamsikiza nani? Lakini muwahid ni kama mtumwa aliye na bwana mmoja peke yake, ndiye anayemwamrisha kutoka yuwatoka, ingia ingia. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayemwabudu. Sikiliza hizi aya. Qala Allah ta'ala, wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Na badala ya Allah subhanahu wa ta'ala wameshika miungu mingine ambayo haiumbi chochote, haina uwezo wa kuumba chochote, bali hiyo inaumbwa.
Hiyo miungu ndio yaumbwa. Wala yamlikuna li anfusihim fadlan an ghairihim, la yamlikuna li anfusihim dharran wala naf'an. Hebu angalia hapa, hawajimilikii nafsi zao manufaa wala madhara. La madhara yakiwajia hawezi kuyazuia, la kujivutia manfaa hawawezi. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, wala haimiliki mauti wala uhai wala kufufuka, haimiliki chochote. Sasa mbona uende ukawaabudu bwana pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Mbona uende ukawaombe? Hebu waulize wale wanaokwenda kuomba kule, hao wajimilikia manufaa madhara? Hawajimiliki wenyewe. Sasa mimi natakia nini? Mimi namfuata yule anayenimilikia mimi madhara na manfaa. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Yeye peke yake akikugusa na madhara hakuna anayeweza kuondolea isipokuwa yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Na akitaka upatwe na khairi hakuna anayeweza kuizuia hiyo khairi. Kwa hivyo niachieni bwana, Mungu wangu peke yake nitamwabudu, ndiye nitakayempelekea ibada peke yake, simshirikishi na chochote, peke yake. Ama wale sahali tu wale kufanya. Wewe angalia, kuna nakala moja nilisoma ya kijana mmoja, sikumbuke ni nchi gani, Aljazair ama Maghrib, huko hizi nchi za North Africa. Akereka yule kijana, ni mtu wa tauhid, akereka wale watu pale mjini mwao wenda kuomba maiti fulani. Sasa pale mahali kuna mlango pale, na yeye nafikiri ni muuzaji vitu vya second hand na nini. Basi kijana akaenda akaungoa ule mlango akauleta yuauza. Do jamaa wakifika pale na wanavyomaadhimisha ule maiti, nani man faala hadha bialihatina innahu la min adh-dhalimin. Vile vile nani anauondoa mlango hapo? Akamwambia kuna kijana mmoja kule, ule mlango tukipita pale tuuona pale yuauza vitu vya second hand vyauza. Wakaja na pressure, wewe vipi? Na wauliza nyinyi mkienda pale mwenda kuomba nini? Mimi nakwenda kuomba mlango akanipa. Nyinyi si muomba yenu, mimi nakwenda kuomba mlango. Yule mwenyewe akaniambia utukue mlango, wewe waungulika nini? Anipa mlango. Haiwezekani. Sasa kiwa mlango hawezi kunipa, atakupa pepo wewe? Atakupa na nini? Atakupa hayo vitu vyote. Mlango hawezi kunipa. Si waona vile wawasafihi ukiabudu asiyekuwa Allah? Safa. Yule alikuwa yuwajua yuwafanya nini, ataka kuwathibitishia wale ule ujinga waliokuwa nao. Sasa mbona mwanikatalia mimi mmekwenda kuomba mlango tu niuuze nipate senti, nyinyi mwenda kuomba vitu vikubwa kuliko hivyo, awape nyinyi, mimi asinipe mlango? Jamaa fabuhi tu. Una jawabu gani utampa mtu? Si wewe waamini kwa yule iwatoa? Wao wajua hakuna manufaa yoyote, na kama ni madhara kwake yeye kuondolewa ule mlango, si angemzuia? Angemzuia. Sasa kuna wengine huja wakawatisha watu wa tauhid, wewe wazungumza hivyo, ngoja wale, wallahi hawawezi kufanya chochote, hawajimilikii nafsi zao madhara, wala hawawezi kujimiliki, afwan, kuzuia madhara, wala hawajimilikii nafsi zao manfaa, wala chochote, hakuna chochote. Sasa kwa nini uende? Ndio hii hoja ya kiakili. Tumia akili yako, huwezi kwenda kufanya mambo kama haya. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akakata mizizi ya kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, qul ud'u alladhina za'amtum min duni Allah, sema waombeni hao mnaowadai uungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. La yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard, hata hawamiliki hao hata uzito wa dharra, chembe ndogo sana, hawamiliki katika mbingu wala katika ardhi, hawamiliki chochote. Allah ndo anasema hivi. Kisha si hivyo tu, wama lahum fihima min shirk. Pengine utasema labda wana share, na wala hawana ushirika katika hizo mbingu wala ardhi. Hamiliki istiqlalan, yani si yake yeye peke yake, wala kwa share pia hana, hamiliki chochote. Tena wama lahu minhum min dhahir, Na wala yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana msaidia katika wao. Labda utasema lakini hawa wamsaidia Allah, kwa hivyo wastahili kupelekewa ibada. Pia Allah akakata mizizi, akatwa moja moja. Mwanzo hawamiliki chochote, sema labda share, hawana share. Sema labda wasaidizi, hamna pia usaidizi. Wasema iliyobakia ni shafaa sasa. Basi hawa watu wema sisi tutawaambia watuombee shafaa mbele ya Allah. Hapo hapo Allah akawajibu, wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lahu. Hauna wapo kukimbilia, wala uombezi mbele yake hautafaa kitu isipokuwa kwa aliyempa idhni. Na wewe wajuaje kuwa huyo mpewa idhni akuombewe shafaa? Hilo nilitoa wapi? Utakuwa muongo tu. Hakuna aya katika Qur'an iliyokata mizizi ya shirki kama hii aya ya sura 7, aya 22 23 sura 7. Nenda kaisome, kisha nenda kasoma maneno ya wanawavyuoni katika swala hili. Kuna maneno mazuri ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akieleza hii aya, na kisha katika sharh ya kitabu Tauhid ya Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, ana maneno mazuri akiifasiri hii aya kwa kirefu kabisa. I'anatul Mustafid fi sharh kitab Tauhid, si ile al-mulakhas. Kuna nyingine I'anatul Mustafid ambayo iko kwenye mujallad moja mkubwa au mbili kulingana na tabaa. Hiyo amesherehesha kwa darasa kusomesha ikaandikwa. Sababu Sheikh Al-Fawzan ana sharh mbili. Kuna sharh ile ya darasa aliyosomesha imeandikwa, na kuna al-mulakhas ambao sisi tusoma hapa. Tena waqala ta'ala ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, wanishirikisha mimi, yani washirikisha kwa kile ambacho hakiumbi chochote, bali wao ndio wanaumbwa. Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun, wala hawawezi kuwanusuru wala nafsi zao pia hawezi kujinusuru. Sasa hao kweli wakushirikishwa na Allah? Hawana chochote. Wa idha kanat, Sheikh Ibn Uthaymeen asema, wa idha kanat hadhihi hala tilka al-aliha fa inna ittikhadhaha alihatan min asfahi as-safah wa abtal al-batil. Ikiwa hii ndiyo hali ya hivi vinavyochukuliwa kuwa ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuvichukulia ni miungu ni usafihi wa hali ya juu. Kwa Kiswahili cha hapa kwetu ni upumbavu, hakuna mfano wake, na ni batil kubwa, hakuna mfano wake. Hoja ya kwanza ya kiakili, wacheni mmalize na hoja ya pili. Wathani, hoja ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala pia ameitaja ni katika hoja, lau kama mtu atatumia akili yake tu yamtosheleza yeye, kuwa hii hoja itamzuia kuwaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anna haulai almushrikin kanu yuqirruna bi anna Allah ta'ala wahdahu ar-rabb al-khaliq alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Wale washirikina wa mwanzo walikuwa wakikiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo Mola mlezi muumba, ambayo katika mikono yake amiliki ufalme wa kila kitu, amiliki kila kitu, na yeye ndiye mlinzi atakaye kulinda wewe mja wake, na hakuna kinachoweza kulindwa kutokamana na yeye akikitaka. Allah akitaka kufanya jambo lolote hakuna anayeweza kulizuia Allah asilifanye. Hadha yastalzimu an yuwahiduhu bil uluhiyya. Ikiwa waitakidi hivyo, basi usawa nilikuwa na upande wa pili, wampokeshe yeye katika ibada, wasimshirikishe na chochote. Kama wahaduhu birububiyya, kama vile walivyompokesha katika utendaji kazi wake na ulezi wake. Hili jambo la watatiza baadhi ya makhurafi. Ukizungumza al-uluhiyya na rububiyya utaona wafanya Mungu watatu hawa. Huwa mtu akisema hivyo, wallahi astaghfirullah, mimi sijui nimcheke ama nimuone huruma. Wajua yaonyesha uzito wa akili yako. Kizungumza kama yaonyesha akili yako nzito, uko slow kuelewa. Hivi tukuulize, Tukisema tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu, ni tauhid inayogawanyika ama ni Allah anayegawanyika? Wewe kuna Mungu wako aitwa tauhid wewe? Hebu tukuulize wewe, Mungu wako aitwa tauhid wewe? Sisi tuzungumzia tauhid ama tuzungumzia Allah amegawanyika vigawanyo vitatu? Tuzungumzia tauhid hapa. Na tauhid ni kile kitendo cha mja katika kumwabudu Mola wake, kule kumpwekesha mja Mola wake, kwa ampwekeshe Mola wake katika utendaji kazi wake, bimaana aamini kuwa Allah peke yake ndiye anayeumba, Allah peke yake ndiye anayetoa riziki, Allah ndiye anamiliki kila kitu. Kuna makosa katika hilo? Ushamgawanya Allah hapa, si ndio ampokesha? Kisha al-uluhiyya ni kuwa wamwabudu Allah peke yake, hupeleki ibada kwa yeyote mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii maana yake mfano nini? Umempokesha Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule yule mmoja, wampelekea ibada yeye peke yake. Na al-asma wa sifat, tauhid al-asma wa sifat ni kuwa waitakidi Allah ana majina mazuri na ana sifa nzuri. Kila sifa nzuri ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kila majina mazuri ni yake yeye Allah subhanahu. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Sasa umemgawanya vipi Allah? Ama mwafanya kusudi? Sababu ukisema kwa mmemgawanya Allah mara tatu, huu ni utatu, eguta wawaguta bongolala, uelewi kinachozungumziwa hapa ni tauhid. Na Mungu wako sidhani kama wamuita tauhid wewe. Mmeelewa ayuha alkhurafiyun, fahimtum? Ama mwataka kukitishwa chini tena vizuri tuwaeleze kwa lugha gani mtaelewa jamani? Ikiwa mwataka Kiingereza pia tutawasomesha Kiingereza, muelewe tu, muhimu muelewe. Tuambieni tu lini, kaeni pamoja hivi, tutawaeleza pole pole maana ya tauhid ar-rububiyya ni hii, na al-uluhiyya ni hii, na al-asma sifat ni hii, na haya yote kwenye Qur'ani na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote kwenye Qur'an na kitabu na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka kuona mahali inaandikwa wat-tauhid yanqasimu. Sasa hiyo utakataa mengi wewe. Ukiulizwa wewe nguzo za swala ngapi? Si wajibu 1 2 3, sio? Mimi nataka kuona imeandikwa hapo kwenye hadithi hizi ndio nguzo za swala. Ukizungumza hivyo mbele ya wanaovyuoni watakucheka, watajua level yako wewe ya ufahamu iko wapi. Mwelewa ninachokizungumza? Ukisema kuwa swala katika masharti yake ni tahara na kadha na kadha, ina masharti kadhaa, kisha ukayataja. Hakuna mahali kuna hadithi moja yasema masharti ya swala ni 1 2 3 na wajibatu sala ni 1 2 3, lakini wanawavyuoni wameelewa kwa kusoma katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaelewa vizuri sana. Hasa kwa ufahamu huo mlionao nyinyi hakuna. Unaona, kwa level hiyo yenu ni hakuna. Si kuwadharau, lakini nyinyi mnaanza kutupa matusi na kusema watu wamemgawanya Allah. Mbona hiyo hamuioni? Kuna watu wasema waona madharau hayo, waona madharau. Na wewe waona matusi yako ya kusema kuwa hawa wamgawanya Allah. Kuna zaidi ya uovu kama mtu kumgawanya Mola wake akasema Mungu Bwana sijui, si ndio kufuru hiyo? Ndio kufuru hiyo. Sasa nyinyi mwanasibishia wenzenu kwa kufuru haswa. Tumalizie hapo. Sheikh yasema kama qala ta'ala ya ayuha an-nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu muabuduni Mola wenu ambaye amewaumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah ambaye aliyewafanyia ardhi hii kama tandiko na mbingu kama paa juu yenu, na akateremsha maji kutoka mawinguni, na kwa hayo akatoa matunda yawe riziki yenu. Kisha Allah akamalizia na kusema nini? Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun.
Nini maana haya maneno? Fala taj'alu lillahi andadan, basi msimfanyie Allah washirika, wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnajua yeye ndiye anayefanya vyote hivi tulivyovitaja. Kwa hiyo washirikina walikuwa wajua kuwa Allah ndiye aliyewaumba, ndiye anayewapa riziki, yeye ndiye anayeteremsha mvua, yeye ndiye anayefanya yote yaliyotajwa hapa nyuma. Kwa ikiwa hilo mwalijua, basi msimjalie Allah washirika, na nyinyi mwajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayefanya haya yote. Na aya mfano hizi utazikuta nyingi sana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Nyingine ni aya ambayo jana tuliigusia na kuitaja, waqala ta'ala wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, ukiwauliza ni nani aliyewaumbeni nyinyi, wao watasema ni Allah. Fa anna yufakun, basi wapi wanapogeuzwa wakawacha kumpwekesha Allah katika ibada, wakaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na wengine. Tena Allah subhanahu wa ta'ala sema, waqala ta'ala qul man yarzuqukum minas samai wal ard, sema waambie hao ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na ardhini. Amman yamliku as-sam'a wal absar, au ni nani anayemiliki kusikia na kuona? Bimaana ikiwa Allah amekupokonya wewe kuona, kuna mtu aweza kurejeshea macho yako? Hakuna. Kuna vipofu wengi. Mmoja sema mimi naweza kumrejeshea macho yake kipofu, hata umfanyie operation gani, ikiwa Allah ametaka iwe hivyo, hakuna anaweza kuona. Amman yamliku as-sam'a wal absar, na kusikia kadhalika. Waman yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy, na nani amtoaye hai kutokamana na maiti na akamtoa maiti kutokamana aliye hai. Waman yudabbiru al-amr, na nani anayesimamia mambo yote katika ulimwengu. Fasayaquluna Allah, watasema ni Allah. Faqul afala tattaqun, basi sema je, hamumchi Allah? Fadhalikum Allahu rabbukumul haq, basi huyu ndiye Mola wenu mlezi, Mola wenu wa haki. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, na hamna asema na kipo kitu gani baada ya haki isipokuwa upotofu tu, hakuna chingine. Baada ya kuiwacha haki lazima utaangukia katika upotofu. Fa anna tusrafun, basi huwaje mkageuzwa mkawacha kumpelekea Allah peke yake ibada. Kwa hapa Allah subhanahu wa ta'ala hoja nyingine akaitoa kuwa yeye peke yake ndiye anayeyafanya yote haya, basi kwa nini uende ukamuombe na kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala?